My name is Eli Kitali, founder of Children's Hope Foundation, a non-profit organization dedicated to enhancing the lives of people living with Down syndrome and other neurodevelopmental disabilities in Tanzania. As a mother of a child with Down syndrome and later was diagnosed with autism, I know firsthand how important access to therapy and support is for families like ours. That is why we created Imara Therapy Center, a place where children can discover their strength through speech, aquatic therapy, music therapy, behavioral therapy, and art therapy. It's not about therapy session, it's about unlocking their full potential. And for parents, Imara Therapy Center is a community. No one walks alone here.
Lazaki nijifungua, madokta akaniambia mtoto ana tatizo la Down syndrome. Kila dokta anaingia ananiambia, dada, utaweza kumlea huyu mtoto? Nikamwambia kwa sababu gani? Mtoto ana tatizo la Down syndrome. Unajua tatizo mtoto wa Down syndrome ni mgumu sana kumlea, ni yani unamlea kwa tabu kwa sababu mtoto wa Down syndrome hakui kwa wakati, hakui kama watoto wengine na ukuzi wake unachelewa sana, makuzi yake anachelewa. Nikamwambia sawa. Kweli nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Babake akaniacha na akaamua kuniacha, nikamlea kwa tabu. Ndio kuna hali ambayo nimeipitia kumlea mtoto, nisiseme uongo. Of course mimi ndugu zangu kidogo wanajiweza kidogo, yani katika wajomba zangu kidogo wanajiweza, ndio, lakini hakuna hata huyu, hakuna hata mmoja aliyosema chukua hata robo ya unga ukoroge mtoto anywe, hakuna.
Mtaalamu ambaye aliniambia ni kwa sababu nilimpeleka Muhimbili. Nilipompeleka Muhimbili akafanyiwa vipimo, ndo nikaambiwa kwamba mwanangu anaumwa usonji.
Kwa amezaliwa mtoto alienda chumba kile cha watoto mahututi. Baadaye akawa ananyonya kwa njia ya mpira. Kwa hiyo hata kukua kwake ilikuwa ni kwa shida kidogo. Nikiwa kazini alipita baba mmoja nikiwa pale Basiaya, Boko Basiaya. Akasema, bwana, kuna shule moja ambayo wanafundisha watoto ambao wenye changamoto kama hiyo kwa Chadron Foundation. Basi aliponihadithia hiyo, siku hiyo mlikuwa mmealika watu mbalimbali wakuja tukapata chakula pale, wakaangalia watoto wetu, ikawa kama sherehe hivi. Kwa hiyo sisi tangu wakati huo tukawa tunamleta pale kwa ajili ya mazoezi.
Hapa sasa hivi yuko afadhali kidogo, kwa sababu mwanzoni kabisa yani alikuwa vibaya sana, alikuwa hatembei vizuri, pia alikuwa haongei vizuri tena. Lakini sasa hivi kwa kuongea anajua kuongea vizuri, akiongea mimi namuelewa kama mama yake. Mwanzoni nilikuwa simuelewi kabisa, lakini kwa sasa anatembea vizuri, anajua kuongea. Akitaka kujisaidia ananiambia, mama, nataka kwenda chooni au nimpeleke. Kwa hiyo Chadron Foundation imetusaidia sana.
Nilipofika Chadron Foundation nilipata msaada, walimpokea mtoto wangu vizuri, wana upendo. Mtoto wangu akaanza, wakaniuliza maswali, nikawa nawajibu, wakaniambia basi tutakuwa tunamfanyisha mtoto, atakuwa anakuja anasoma hapa, anafanya mazoezi. Nikamwambia sawa, ila akaniuliza gharama hapa tukikutajia hautoiweza. Gharama hapa utakuwa unachangia shilingi 2500 kila unapokuja, ila kama hauna pia unaweza ukaja mtoto akaendelea kusoma na kufanya mazoezi. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kuhudhuria semina ya mama kwa mara ya kwanza nikiwa mama mwenye mtoto mwenye uhitaji.
Mimi ni mama shujaa.
We have a bold vision to create a state-of-art facility where children can thrive, families are supported, and therapists are equipped to make a lasting impact. Now, with your partnership, help us to expand this vision. With your support, we can reach more families, we can support more children, and ensure every child has a chance to shine. Join us in making this vision a reality. Hope starts here. Be the reason.